There is none.
Nihukumike na nini?
Why should I be guilty?
Ni njia anapita kama watu wapitavyo.
It's a street and I pass like others pass.
So what? Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana wewe umejaa hukumu.
Why are you guilty?
Umejaa hukumu kuangalia huku na huku.
You are guilty with condemnation, looking this side and that side.
Hata umekaa kanisani una sijui leo itasemwa nini?
You are even seated in church. I don't know what today they will say.
Ah, tubu dhambi yako.
Repent your sin.
Amen.
Amen.
Wangoja hujui mhubiri atapita na wapi?
You do not know where the preacher will pass.
Maneno yangu haya sijui kama yamefika.
I do not know if they have got my reports.
Hapa hatuneni ya watu sisi.
We don't speak about people's issues.
Mimi humuomba Mungu pale ninapotoka ofisini.
I pray unto God whenever I leave the office.
Nasoma Biblia huku na huku, namuomba Mungu niumbie mimi wokovu Bwana.
I read the Bible and I pray unto God, create unto me the salvation.
Nipe upendo.
Give me love.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako ndani ya moyo wangu.
Your love in my heart.
Sasa naenda sijui nitaongea nini.
So I go, but I do not know what I'll speak.
Bwana ujuae mioyo ya watu wako, nipe pa kuanzia na kumalizia.
The Lord, you who knows your people, give me where I will start and where I will end.
Ndio mara nyingi nashindwa kuandika vifungu.
That's why most of the time I cannot note down the scriptures.
Hata hili nimesoma siku.
Even the one we have read, I did not write it down.
Maana Mungu anajua mioyo ya hawa watu wote hapa.
Because God knows the hearts of all these people.
Yeremia akasema mimi ni mtoto, sijui kuongea.
Jeremiah said that I am a child.
Akaambiwa usiseme mtoto, mimi nitakupa ya kuongea kwa kila nikutumaye kwake.
I do not know how to speak. And he was told, do not say you are a child. I'll give you words to speak to everyone I will send you to.
Mimi humwambia Mungu, Bwana umenituma kwa watu wako Mariakani na dunia nzima wenye kusikiliza.
I usually tell God, you've sent me to your people. Mariakani and the whole world, they are listening to me.
Unajua maneno yao, unajua vizuizi vya mema yao, unajua vizuizi vya uzima wao.
You know their words. You know the hindrances to their good. You know the hindrances to their life.
Haya Bwana, uliyegusa kinywa cha Yeremia ukamwambia asewaze atanena nini, ukasema utampa la kuongea kwa kila umtumaye kwake.
Now you, God, who touched the mouth of Jeremiah and told him not to think what he will speak, and you said you'll give him word to speak to everyone you send him to.
Bwana, unajua mioyo ya watu wako, nipe ya kunena kwa watu wako, nisiende kwa akili zako.
Lord, you know the hearts of your people. Give me the words to speak to your people. I should not move according to my knowledge.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata naweza kuandika, nikifika hapa nageuzwa, maana hayo nimeandika ni yangu hayo, lakini kwa sababu nimejiweka huru Mungu, nisiende kwa yangu yako wewe, naona nageuzwa.
I can't even write. When I reach here, I'm made to change because whatever I have written is mine. But because I've put myself free, I should not move according to my understanding, but you was. Now I'm made to change because God knows what this one has and what that one has.
Maana Mungu anajua huyu ana yapi, anajua yule. Mhubiri kwa hivyo unapewa maneno ya kuokoa roho za watu.
A preacher being that way, you are given the words to save people's hearts.